Yes bwana, leo ikiwa ni tarehe 15 ya mwezi wa 12 ya mwaka 2021, siku ya Jumatano, kuna stori nyingi sana ambazo zimeweza kutrend katika mitandao ya kijamii. Lakini moja kati ya stori ambayo kila mmoja ameweza kuitolea maoni ni kuhusiana na picha ambayo imekuwa ikisambaa sana kunako mitandao ya kijamii ikimuonyesha Bibi Zari the Boss Lady akivishwa pete na mzee mzima Diamond, au sio? Inaonekana kwamba swala hili lilikuwa kidogo ni la asiri, lakini kama jinsi ambavyo tunafahamu kwamba siku zote kitu kizuri huwaga kinaonekana tu, na kwa sasa bwana, imethibitishwa kwamba tayari Zari the Boss Lady amevishwa pete na mzee mzima Diamond, au sio? Ni kitu kizuri sana kwa sababu wanapendana na hilo washalionyesha mara nyingi sana. Kwa hivyo sio jambo la kushangaza kuona kwamba Zari the Boss Lady anaipokea pete ya mzee mzima Diamond, licha ya changamoto mbalimbali ambazo wamepitia katika mahusiano yao, lakini mpaka sasa bwana, mambo ni safi kwa upande wao, na Diamond ameamua kumvisha pete Bibi Zari the Boss Lady. Bwana, Bibi Zari the Boss Lady ameongea na kudhibitisha ukweli kuhusiana na hilo ambalo limekuwa likitrend kunako mitandao ya kijamii, kwa sababu picha zinaonyesha kabisa kwamba tayari Bibi Zari the Boss Lady ameweza kuvishwa pete na mzee mzima Diamond. Kwa hivyo mashabiki walio wengi sana walitamani kufahamu ukweli uko wapi, lakini kama jinsi ambavyo tunafahamu kwamba Bibi Zari the Boss Lady sio mtu wa kuficha vitu, na katika hili pia kaweka wazi kwamba ni kweli amevishwa pete na mzee mzima Diamond, au sio? Kwa sasa pete aliyovishwa ni pete ya uchumba, au sio? Ijapokuwa kuna stori nyingi sana ambazo zimekuwa zikitrend katika mitandao ya kijamii kwamba amefunga ndoa na vitu kama hizo. Huenda ikawa ndo hatua mojawapo ya kuelekea katika masuala ya ndoa na vitu kama hizo. Bibi Zari the Boss Lady aliweza kuposti kwenye peji yake ya Instagram siku kadhaa zilizopita kuhusiana na hili swala la kuvishwa pete na mzee mzima Diamond, na akazungumza kwamba ni kweli alivishwa pete, lakini baadhi ya watu huwa hawakuamini kitu ambacho Zari the Boss Lady alikizungumzia kuhusiana na swala la yeye kuvishwa pete na mzee mzima Diamond. Lakini kama utakumbuka kwamba Diamond amekuwa mtu wa kwenda kwa Bibi Zari the Boss Lady mara nyingi sana. Yaani ni mtu wa kwenda kwa Bibi Zari the Boss Lady kila itwapo leo, na kwa mwaka huu 2021 ameenda sio chini ya mara tatu. Amekuwa akienda kule Afrika Kusini kukutana na familia yake, lakini pia kufanya mazungumzo mbalimbali na Bibi Zari the Boss Lady. Na kwa sasa imedhibitika kwamba kitu ambacho Diamond alikuwa anakifuata kule ni hiki ambacho tumekiona kunako mitandao ya kijamii, yani kuhusiana na swala la pete ambayo Bibi Zari the Boss Lady ameweza kuivishwa na mzee mzima Diamond. Bwana, tunaweza tukasema kwamba hii ni surprise kubwa sana kwa mashabiki, kwa maana kwamba wengi walikuwa hawategemei kwamba swala hilo linaweza kutokea kwa wakati huu, lakini kwa maana kwamba kila mmoja alikuwa anategemea labda litatokea mwaka ujao, lakini inaonekana kwamba swala la kufunga ndoa la mzee mzima Diamond pamoja na Zari the Boss Lady liko karibuni, ndio maana wameamua kufanya kitu kama hicho kwa wakati kama huu. Tunafahamu kwamba tuko karibuni sasa kumaliza mwaka 2021 kuingia mwaka 2022. Diamond alisema kwamba kuna surprise mbalimbali ambazo atazionyesha kwa mashabiki zake. Na moja kati ya surprise hizo bwana ni kuhusiana na swala la kumvisha pete Bibi Zari the Boss Lady. Bwana, kila mmoja amependa sana, mashabiki walio wengi wamependa kitu ambacho kinaonekana hapo kwenye hiyo picha, kwamba Bibi Zari the Boss Lady amevishwa pete na mzee mzima Diamond, huku watoto wake wakiwa wanashuhudia mama akivishwa pete na baba yao mzazi. Ni kitu kizuri kwa sababu hii inaleta upendo mkubwa sana katika familia, na ndio kitu ambacho mzee mzima Diamond ameamua kukifanya kwenye familia yake hii, kuonyesha kwamba anawapenda na anahitaji kuwa nao pamoja, au sio? Ni swala nzuri sana ambalo mzee mzima Diamond amelifanya. Lakini pia Bibi Zari the Boss Lady ni moja kati ya watu ambao wanapendwa sana na familia ya mzee mzima Diamond. Hilo sio jambo la kuuliza, kwa sababu Bi Sandra mara nyingi sana amekuwa akimzungumzia vizuri sana Bibi Zari the Boss Lady, akisema kwamba ni mwanamke ambaye anafaa kuwa mke wa mtu, au sio? Na ni kitu ambacho kinaonekana kiukweli. Bibi Zari the Boss Lady amekuwa ni mwanamke wa kitofauti sana, tofauti na jinsi ambavyo wengi wamekuwa wakimzoea, lakini ni mama mzuri sana katika masuala ya kuwalea vizuri watoto wake. Kwa hilo bwana, Bi Sandra Amekuwa akimsifia sana na kusema kwamba huyu bwana anafaa kuwa mke wa mtu, na huwa anatamani sana kuona kwamba Zari the Boss Lady anaolewa na mzee mzima Diamond, ndio sio? Kwa hivyo pia mkwe wake ambaye ni Bi Sandra Mama Dangote, kwa upande wake pia anatamani sana swala hili liweze kutokea, na pia anawaombea waweze kufikia katika hatua ya kuweza kufunga ndoa na vitu kama hizo, kwa sababu kwa sasa tumeshuhudia swala la pete limeweza kutimia, basi huenda swala la ndoa pia nalo liko mbioni kuweza kutimia hivi karibuni. Bwana, haya yalikuwa ni maombi ya mashabiki wengi sana. Mashabiki walikuwa naomba usiku na mchana ili Zari the Boss Lady pamoja na mzee mzima Diamond waweze kuoana, waweze kufunga ndoa, waishi kama mke na mume, mambo hayo ni freshi na vitu kama hizo. Bwana Zari the Boss Lady baada ya kuweza kudhibitisha kwamba tayari amevishwa pete, ilikuwa ni juzi kati, lakini baadhi ya watu walikuwa hawamuamini kwa kile ambacho alikizungumza. Lakini kwa siku ya leo baada ya hizo picha kuweza kutrend katika mitandao ya kijamii, maoni yamekuwa ni mengi sana, na kwa sasa watu wengi wanaamini hilo ambalo Bibi Zari the Boss Lady alilizungumza siku kadhaa zilizopita. Nitakusomea maoni baadhi ya mashabiki hapa ambao kwa upande wao wameonekana wamependa sana swala hili la Bibi Zari the Boss Lady kuweza kuvishwa pete na mzee mzima Diamond. Shabiki wa kwanza hapa anasema kwamba mimi hili swala nilikuwa natamani sana liweze kutokea kwa sababu swala la kuvishwa pete ni nusu ya ndoa. Yani kwamba ukiona mtu amevishwa pete basi ndo anaelekea katika masuala ya ndoa na vitu kama hizo. Kwa hivyo ni hatua kubwa sana ambayo mzee mzima Diamond ameweza kuipiga katika maisha yake, na tunafahamu kwamba hakuwahi kumvisha pete mwanamke yoyote yule. Kwa hivyo kwa Bibi Zari the Boss Lady ni heshima kubwa sana ambayo amepewa na mzee mzima Diamond kuweza kuvishwa pete na vitu kama hizo, kwa maana kwamba anampenda na anahitaji kuishi naye. Na kama jinsi ambavyo tunafahamu kwamba Bibi Zari the Boss Lady yeye hana shida katika masuala ya kufunga ndoa na mzee mzima Diamond, na alishawahi kuzungumza na kusema kwamba Diamond pindi tu ambapo atahitaji afunge ndoa, kwa upande wake hana shida, kwa sababu anatamani sana kuilea familia yake kwa pamoja na wasiishi mbalimbali kama jinsi ambavyo walivyo kwa sasa hivi. Kwa hivyo swala la pete ambalo limefanyika linatengeneza njia nzuri sana ya wao wawili kuweza kufunga ndoa na kuwa mke na mume. Lakini pia komenti nyingine hapa inasema kwamba sisi ni maombi yetu kuweza kuona kwamba mnafunga ndoa na kuishi kama mke na mume. Ni maombi ambayo kwa muda mrefu tumekuwa tukiyaomba. Kwa hivyo kama itatimia hilo ambalo Mungu amelipanga muweze kuishi kwa pamoja, basi maombi yetu yatakuwa yamejibiwa na vitu kama hizo. Bwana, ukweli ni kwamba kuna mashabiki wengi sana ambao wanampenda sana Bibi Zari the Boss Lady. Yaani huwaambii kitu kwa Zari the Boss Lady. Wao wanampenda sana na mara nyingi wanatamani sana kumuona akiwa na mzee mzima Diamond, na pia kikubwa ambacho wanakitamani ni kuona wawili hao wakiishi pamoja kama mke na mume. Au sio? Ni kitu kizuri sana kwa sababu siku zote wapenda nao basi waachwe waishi kwa pamoja, kwa sababu upendo ni kitu kizuri sana. Yaani upendo ni tunda muhimu sana ambalo Mwenyezi Mungu aliliwapa wanadamu, au sio? Kwa hivyo ni hiari yako kupenda ukiamua, lakini kama huamui basi haina shida, lakini upendo ni kitu kizuri sana kwa wanadamu. Kwa hivyo kitu ambacho Bibi Zari the Boss Lady pamoja na mzee mzima Diamond wamekifanya inaonyesha kabisa kwamba wanahitajiana, yani kila mmoja anamhitaji mwenzake, na bila shaka swala hili bwana limeweza kufika mahali pake, kwa sababu kwa sasa hivi kikubwa ambacho kinasubiriwa ni kuhusiana na swala la ndoa, ijapokuwa kwa sasa swala la pete limeweza kutimia na vitu kama hizo. Bwana mpenzi mtazamaji wa Zedee Media, bila shaka kwa hili bwana ni furaha kwako, shabiki mzuri sana wa Zedee Media, lakini pia shabiki mkubwa ambaye amekuwa akimfuatilia sana Bibi Zari the Boss Lady pamoja na mzee mzima Diamond. Nikupe nafasi tu ya kutoa maoni yako hapo chini kwenye uwanja wa comment section, uniambie furaha yako kuhusiana na hili ambalo limeweza kutokea, lakini pia wewe shabiki mzuri sana wa Zari the Boss Lady uniambie kwamba unakubali Zari the Boss Lady kiasi gani. Nahitaji kuona comment pamoja na like hapo chini kwenye uwanja wa comment section. Bwana, katika hilo mimi sina la ziada. Asanteni sana kwa kuwa pamoja na mimi.